Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika moja ya kituo cha bajaji Gongo la Mboto kujua kile ambacho kimetuleta hapa kukutana na jamaa mmoja ambaye watu wengi wanamuita ni Bernard Morrison. Bwana, wengi wanazungumzia kwamba jamaa kafanana na Bernard Morrison na mtaani kote Gongo la Mboto wanamuita Morrison. Bwana, mambo vipi kwanza?
Fresh fresh fresh.
Wewe unafahamu kama nani huko?
Naitwa Boban kwa jina la utani au maarufu Jerome Jonas Muhola.
Hilo jina lako lenyewe Jerome
Jerome Jonas Muhola.
Bwana, ni kama watu wanakufananisha na Bernard Morrison. Hii kwako wewe una tafsiri vipi?
Ya, watu kweli wananifananisha kwamba wanadai kwamba mimi nimefanana naye. Na kiukweli hata kama nikiangalia zile picha Morrison labda sura yake ilivyo na mimi mwenyewe na kama vinaendana. Sio.
Ama unaichukulia vipi?
Yes, kama jina la utani tu. Kwa sababu mimi Morrison nimefanana naye tu, lakini sio ndugu yangu. Lakini watu jinsi wanavyodai kwamba nimefanana naye, basi wao wananiita Morrison, Morrison, na mimi naitika tu.
Wanasema kwamba binadamu wawili wawili, kwamba wewe kila mtu ana mwenzake, yani mimi siwe na mwenzangu, lazima yupo mkoa mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo nakubali kwamba Morrison inawezekana kama mwenzako
Anaweza kukubali au nisikubali, lakini kwamba watu jinsi wanavyoniita, na maana hata kila mkoa ninapoenda ni nakuwa nasumbuliwa sana Morrison, Morrison, hata kama ninapokuwa nasafisha abiria, kwa sababu mimi ni dereva bajaji. Asilimia kubwa abiria wengi wanakuwa wananifananisha na Morrison. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejitoa tu, mradi tu najiita tu hiyo jina hilo la Morrison.
Ili siku iende,
Hii siku iende.
ili siku iende. Lakini pia maisha wiki wa Simba wewe.
Mimi shabiki wa Simba kindakindaki tena sana, tena sana sana. Sana tena sana, wao wote wanaelewa. Wote wanaelewa.
Lakini kile Morrison yuko Yanga, jina la Morrison lilikuwepo pia au baada ya kuibukia Simba?
Kwa jinsi alivyokuwa Yanga Afrika pale, kwamba ile jina mimi bado nilikuwa sijalipata, lakini yule bwana alivyokuja Simba Sports na mimi jinsi nikivaa jezi yangu nikipiga mtaani humo, watu wengi tu wananipigia kelele Morrison, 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 Morrison. Lakini kwamba alivyokuwa Yanga kule mimi nilikuwa sitiki kwa jina hilo.
Siku moja kulikuja kwa engo ya Morrison hapa. Morrison kwa kwako unamwona ni mchezaji wa aina gani?
Morrison ni bonge la fundi. Umeona? Morrison ni bonge la fundi, mpira anaujua. Ila sasa Morrison kuna vitu tu ambavyo wakati mwingine huwa anatia masiala kidogo na kwa bado yapo. Mimi watu wengi huwa nawaambiaga kwamba Morrison ukimwangalia vizuri kama vile labda si bado hajakuwa vizuri, si vipi? Unaona bwana? Lakini Morrison ni bonge la fundi. Morrison ni bonge la fundi. Morrison mpira anajua. Bwana, nakumbuka ile mechi tulienda kutoa na Sulu na Jente Marie. Ule mgoli aliopiga kichwa, si uliona ule mgoli ulivyokuwa? Morrison
Kwa Morrison akiamua kwa asili anacheza mpira.
sio mwenyewe, si uliona hata juzi alivyoingia sabu. Kapiga mpira mwingi. Unaona bwana? Kapiga mpira mwingi kwa sababu jamaa juzi tuliingia kwenye kopi yao na wao wametuadhibu basi. Kwa sababu sisi tuliwafunga nyumbani hapa na wao wakatufunga na wao wametufunga kwao kule fresh. Lakini sisi tunachosema kwamba hapa afuile mnu asigale munu, yani kwa Mkapa hatoki mtu. Lazima tuchukue nani tuingie robo finali lazima.
Afile munu maana yake nini?
Yani afe mtu au asibaki mtu. Yani afe mtu asigale mtu. Ndio maana yake yani.
Hiyo ni lugha gani hiyo?
Hicho Kizaramo hicho nimechanganya. Kwa sababu mimi unajua nimezaliwa Keko hapa hasa na Kizaramo nakijua, afu nimekulia huku sana. Uzaramoni Msangazala huko.
Okay. Morrison anasema kwamba ni very talented kwenye swala la soka. Tuna wapenzi wengi wa soka wanalijua hilo kwamba Morrison talented. Unadhani kuna vitu gani ambavyo Morrison inabidi aviongeze mada yawe bora zaidi ya pale?
Morrison inatakiwa masiala tu apunguze. Basi, masiala tu apunguze na yale mambo ya hasira hasira nini ayapunguze. Morrison ni bonge la mchezaji. Bonge la mchezaji. Mimi naomba tu apunguze tu mambo ya hasira hasira nini. Lakini sasa hivi naomba nashukuru kidogo kapunguza hasira zile. Sio kama alivyokuja au alivyokuwa Yanga au alivyokuja Simba na Kasifutu alikuwa anampiga mtu ngumi. Lakini sasa naona kama kidogo viongozi inawezekana wamekaa naye, wameongea naye, inawezekana katulie yuko fresh sasa hivi. Ila ndio bado tu vitu vidogo vidogo tu.
Ushawahi kukutana naye siku moja?
Morrison sio kukutana naye. Sio kukutana naye.
Ushafika Taifa pale labda kwenye mechi nini ukawishi kukutana naye? Kwani kukutana naye?
Taifa naingiaga lakini kwamba sijai kukutana naye ana kwa ana, ila kwamba hata kama nikikaaga kwa majukwaa mbele pale namuona yeye anakuwa yupo kama hapo. Lakini sio kukutana naye ana kwa ana, labda tukapiana tano hivi, sio kukutana naye.
Lakini jina la Morrison kama mzimu wako unakufuata hivi.
Morrison mfumo wake unanifuata kweli. Na hata hivyo hapo yani kiasi kwamba kwanza sijanyoa tu vizuri, lakini kama ndio ningenyoa vizuri. Mbona oya oya sana.
Watu wanasema bwana Morrison huyo kaingia kwenye gari, Morrison huyo.
Siku moja nienda zangu ile mechi na Vita na Simba tuliwatoa nani, tuwapiga goli 4 ile. Nilienda kuangalia mpira pale Msimbazi kujuu pale pale kwa klabu ya Simba kwa nyuma kuna gorofa moja hivi lina ukumbi juu.
Nilienda kuangalia mpira. Mimi juzi sikio mimi sikutoa hela ndani mle. Watu wamenitolea hela, wameninunulia misoda, si mitakataka kibao. Morrison makelele kibao. Ndio ilipokuwa.
Bado jamani, Morrison kaingia ndani jamani.
Yani ilikuwa yani kamshange mwanzo mwisho yani. Mimi sikutoa hela siku ile.
Kwa kajisikiaje siku hiyo mwanangu?
Sikutoa.
Kwa hiyo kama mtu mmoja mwenye bahati sana duniani.
Sana sana. Nisikia amani yani siku ile. Nisikia amani na mechi tulishinda tukapata matokeo fresh.
Morrison mwana anazungumza huenda akarudi upande wa pili kule Yanga Afrika mwezi Juni mkataba wake ukiisha.
Yeye si mfanyakazi. Yeye mfanyakazi. Yeye kazi yake kucheza mpira. Kama atarudi upande wa pili fresh. Kama akirudi upande wa pili fresh. Hamna shida yani, kwa sababu huku Simba wenyewe nao wanafanya usajili. Pale Jenda Mali tuna watu kama wawili hivi. Simba wanawataka, yani katika tetesi jinsi ninavyosikia za chini yani. Kuna jamaa anamuita Dibaya pale Simba anamtaka. Kwa hiyo ina maana Simba atakuleta watu pale, watu ambao sio wa kitoto.
Watu wa kazi.
Kwa hiyo kama Morrison atasema kwamba ageuze, arudishe mpira kwa kipa, sio mbaya kwa sababu yeye ndio kazi yake. Yeye akakiweke tu akapiga mpira mzuri basi.
Bwana, shabiki wa Simba umeanza kushabikia katika umri gani, labda nini chofanya mpaka wewe ukashabikia Simba?
Blaza, mimi Simba Sports nimeanza kushabikia na umri mdogo sana kwa sababu mamangu mzazi alikuwa Simba Sports, baba mzazi Simba Sports, mpaka ndugu zangu wote. So sisi tumezaliwa tuko watano. Kwa hiyo sisi wote tuko Simba Sports, mpaka sister yetu nayo wote naye Simba Sports. Kwa hiyo mimi mwenyewe mpira nimecheza ila sijabahatika tu kwenda kwenye ligi kuu, lakini kuanzia ngazi za kata hizi wilaya mpira nimepiga. Alafu nishawahi kufanya mazoezi na timu ya Kajumulo kama ulishawahi kuisikia. Nishafanya mazoezi ndani ya kama miezi 6 hivi nifanya mazoezi. Uwanja ulikopo ufi pale Ubungo pale. Ndio nilipokuwa nautumia pale. Kwa hiyo na mimi nimepiga sana mpira lakini sikubahatika kwenda kwenye ligi kuu.
Kwa ni muda
Kama utanileta mpira hapa control zangu utaziona, utajua kweli mpira alicheza.
kwa bwana kushabikia Simba, mama yako alikushawishi uende Simba.
Maza mlingi wenyewe wote walishabikia kwamba ndio Simba Sports.
Wakati unaingia Simba pale, wachezaji gani ambao walikuwa wanakushawishi uendelee kupushi wewe shabiki wa Simba?
Maza Simba pale kipindi cha nyuma au sio bwana? Pale golini kulikuwa Mwamini Mwameja, mpira kwa cheza Said Swedi namba 3 kwa cheza Hamidu sawa. Na maana hapa katikati kuna mtu mmoja anaitwa Juju Masatu, Mavumbi Omari, hao wote mimi nawakumbuka. Na wakati wanapiga mpira namba 7 alikuwa anaenda mtu mmoja anaitwa Bakari Idi. Unaona bwana, kwa hiyo mimi nawakumbuka kina Fred Kategilo wale wachezaji wote nawajua.
Baadaye ikasogea Simba ya mwaka 2000, 2000 na ngapi ile?
Simba za kina Mohamed Mwameja, Simba za kina Kaseja zote nazielewa vizuri.
Katika kufuatilia Simba kwa muda mrefu, Simba ipi ambayo unaona ni moja kati ya Simba bora?
Hiyo ndio ilikuwa Simba Sports, sio mchezo. Midfielder alikuwa anacheza yeye mwenyewe na Moshi. Ina maana hata majina jina lingine ambalo la utani mimi naitwa Bobani, yani ndio jina langu lingine la utani.
Mkubali sana Haruna Moshi Shaban.
Hakuna midfield yani zaidi ya Haruna Moshi. Hakuna, siye kuiona labda kidogo, labda Kazimoto naye kidogo alikuja kuziba pengo lake.
Hivi Simba ile ya kina Mafisango haifikia Simba ya kina Boban,
Ya Simba kina Mafisango naye alikuwa wakati kipindi hicho tuka Azam FC. Alipokuja kuungana na Simba Sports pale, kwa sababu Azam mwenyewe alimtoa pale, kuonekana kwamba alikuwa hana lolote yani, lakini alipokuja Simba Sports pale moto ukawaka. Kwa hiyo akakutana na ndugu yake pale Haruna Moshi Bobano, akaanza kuwasha moto vizuri tu. Mafisango akawa kama vile kiongozi. Umeona bwana. Kwa hiyo ile vile vile ile ndio kipindi ndio alipo na Felix Sunzu ndio ilikuwa pamoja na kina Haruna Moshi Bobano.
Simba kina Felix Sunzu, Haruna Moshi Shaban na Mili Maftaa.
Ndio wote hao ndio anakiwesha pale.
Pili pale mlikuwa Juma K Juma.
Kaseja. Hataki kuacha mpira, bado umri wake bado unamfaa kwa sababu analinda sana mazoezi. Mwili wake anaulinda sana mazoezi.
Mazoezi mengi sana.
Anafanya mazoezi mengi sana Juma Kaseja. Ndio maana kila siku watu wanamuona yupo golini tu.
Watu wana renki Simba ile ya kina Mafisango ile ambayo ilishindwa kufuzu makundi. Watu wana renki Simba ile ya kina Chama ile 2018 ile. Umeona ile mpaka ya unamuondoa AS Vita hapa goli la mwishoni. Wanalala hapa AS Vita. Wakarenki na Simba hii ya mwaka jana ambayo kina Al Ahly Miquissone anawalaza Al Ahly, si ndio? Na Simba ya msimu huu ambayo ipo kombe la shirikisho makundi. Simba ipi hapa unaiona bana? Simba ipi ambayo ilikuwa stahili ifike mbali zaidi, ama wakaona kama ni Simba ambayo ni the best zaidi?
Umesikia? Yaani Simba kama Simba ile ambayo labda tunaenda kuwafunga jamaa goli 2 kule ugenini kwao. Ina maana sisi walipokuja hapa tulijiamini kabisa kwamba watu tushatoa. Lakini pale kuna vitu ambavyo vilijiingiza tu kutokana na nini na mwekezaji kidogo, ni kama vile alirudi nyuma kidogo. Ile Simba si Simba sio kama ilifungwa hapa kwa sababu imefungwa labda timu mbovu, hamna. Kuna vitu vile ambavyo vilifanya mpaka Simba ile itolewe, lakini
Simba ipi unaizungumzia ambayo mpaka ikatolewa
Simba ya kina nani, ya kina Miquissone.
ya msimu uliopita ya wale jamaa wa South Africa?
Ya. Kwa hiyo ile Simba sio kwamba labda ilikuwa mbovu kivile, ilikuwa sio mbovu wala nini.
Umeona ile Simba ilikuwa iko vizuri tu, lakini kutokana na nini mzee Mo alirudi nyuma kidogo. Unaona bana, kwa sababu aliona sasa hapa Simba hata kama ikifuzu hapa, huyu atakayetoa hela labda kupanda ndege, labda maandalizi si ya nini atatoa nani? Ndio maana Simba ikarudi nyuma kidogo. Lakini sasa hivi tunashukuru Mo, unaona ameshaweka mguu mwingine huko ndani. Sasa tunaona timu inaenda vizuri hata kama hatujapata matokeo ugenini ya mechi ya juzi ile sio kesi. Lakini tunajua kwamba wale jamaa wakija hapa mwanzo mwisho, yani hapa wanapigwa kivyovyote hivyo, watapigwa tu.
Hii kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Ukisikia kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu. Wewe huwa hii unaihusudu kwa kiasi gani?
Nyumbani hapa. Hapa nyumbani yani kwa Mkapa. Kwa Mkapa ina maana nyumbani, na maana mtu yote atakayetumbukia pale atoki. Ndio hivyo ninavyokuambia, kwa sababu kuna watu wenzetu Yanga Afrika wanadai kwamba wewe mechi yenu ya juzi ndio ya mwisho, tutoleeni tena sisi na nini. Unaona bana, lakini hiyo haitutishi wala nini, lakini sisi tunajua moja kwa moja kwamba sisi robo finali tunaingia tena kwa kishindo tu.
Simba ni kama ina kwenye kimataifa kama wanagusa tu hivi mambo yanakuwa. Upande wa pili unaona wewe unavyotazama umefuatilia mpira kwa muda mrefu. Sehemu gani ambapo unahisi nyinyi mnafanikiwa, upande wa pili unakwama?
Unajua ndugu zetu hawa Yanga Afrika wao wanakuwa wazuri katika kuongea tu. Umeona bana, lakini sio katika mechi za kibabe. Mechi za kibabe Simba Sports Brothers ndo kila kitu. Mimi nakwambia kuna mwaka wa 93 unakumbukaga Simba alitaka kuwatoa nani hawa El Merreikh, kitu kama hicho. El Merreikh waliwatoaga kwenye matuta. Zamalek alikuwa. Unaona bana, kwa hiyo tukawatoa kule kule kwao. Lakini ndugu zetu hawa kisha kuja hapa labda kwa mfano labda tipu anasema kwamba watachukua ubingwa. Sawa, ubingwa anaweza akachukua, lakini wakiingia kwenye klabu ubingwa, mechi ya nyumbani na ugenini biashara inakuwa imeisha. Lakini kwamba sisi ndio sisi Simba Sports, ina maana sisi ndio sisi Afrika Mashariki yote wanatutambua. Na kwanza sasa hivi kilenki yani, au sio? Kilenki kwamba katika vilabu vitano Afrika Simba Sports ya tano ipo. Kidunia Simba Sports ipo kama nafasi ya 98 hivi sasa hivi. Tunajulikana ni Simba Sports. So hao Yanga watapiga kelele tu wakitufunga sisi Simba Sports basi wanalizika. Unaona bana? Yaani wao wakishafunga Simba ndio wamemaliza kila kitu. Lakini sisi tunaangalia mpira wetu Simba inapoenda kupiga mechi za kibabe, na Simba ishafika robo finali mara mbili, na tipu hii robo finali tunaingia shirikisho. Hiyo tutake sitake, hiyo tunaingia robo finali.
Kawaida tu.
Hiyo kawaida tu. Hatoki mtu hapa nyumbani.
Simba kuingia robo finali shirikisho au kuingia michuano ya CAF ni kawaida.
Yaani ni kawaida siku tu sisi haisumbuagi. Sisi haisumbuagi.
Sasa hivi Chama amerudi kwenye timu kwa mara nyingine tena. Miquissone mpaka sasa hivi of course ameshauzwa kwenda Al Ahly. Taarifa za tetesi zipo kwamba anaenda karudi, lakini bado hajathibitishwa. Kurudi kwa Chama kwenye Simba anaenda kuongeza kitu gani pale?
Blaza Chama kama alivyokuwa huku. Umeelewa? Chama kama ilivyokuwa huku. Yaani katoka huku kaja Chama. Chama ni bonge la, yani bonge la midfield za pasi za mwisho. Umeelewa? Na kufunga magoli anajua. Sasa omba usiombe tukaingia robo finali. Tukiingia robo finali Chama yupo ndani. Chama anacheza na vile vile tukiingia robo finali tena vizuri tu.
Kwa mfano kama mtakuwa mmeongeza chumvi kwenye mboga hivi.
Atacheza vizuri tu. Baba, shughuli itakuwa kubwa. Yaani Chama kishaingia pale na pasi zake za mwisho zile. Pale watu watakuwa wanarudi kila time, watu wanakuja wanaanza tena kati tunapata magoli, matokeo mazuri tutakuwa tunapata.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, mimi nilikuwa na shabiki wa klabu ya Simba maarufu hapa Gongo la Mboto kama Morrison. Kama unavyomuona anafanana na Morrison hivi, tuambie chini ya comment kama kweli ni Morrison mwenyewe mmekutana naye au tumekutana na nani hapa ndugu zangu. Bwana kwenye mitandao ya kijamii tumia kama Silvanus 500, nyuma ya kamera yuko Bruno Kalolera. Mpaka wakati mwingine.